Inasema ya kwamba alikuwa na uwezo sawa na Mungu, alikuwa sawa na Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona sio vyema, akajishusha na kuwa mwanadamu. Unaweza ukapita tu katika mistari hiyo ukaona ya kwamba ni kitu kidogo. Hicho kitu alichokifanya sio kidogo. Ukitaka kujua sio kidogo kujishusha kutoka kwenye uungu mpaka uwanadamu, fikiria tu watu ambao wapo kwenye jamii ya sasa hivi, mtu ambaye ana title kubwa, ana cheo kikubwa, namna ambavyo ana act, namna ambavyo anatenda. Watu wapo viongozi hapa bara la Afrika wanakaa miaka na miaka kwenye uongozi, hata kama anafahamu ya kwamba kuna mtu ambaye ni bora kuliko yeye, bado atang'ang'ania kukaa kwenye uongozi huo, kwa sababu kuna privilege, kwa sababu kuna faida kwenye uongozi huo, kuna vitu anavipata kutokana na uongozi huo ambao anao, anaendelea kung'ang'ana. Ukisoma siasa za Afrika, kuna viongozi wamekaa miaka 30, miaka 20 wapo madarakani kwa sababu ya raha ya madaraka, kwa sababu kuna vitu ambavyo madaraka inakuja navyo ambavyo ni faida zaidi sana. Ambaye ana madaraka makubwa kuliko yote, ambaye ni Mungu, akaacha madaraka yake, akaacha cheo chake na akafanyika kuwa mwanadamu, akafanyika kuwa mtu wa kawaida, akaingia mpaka kwenye tumbo la mwanamke. Fikiria namna ambavyo alijishusha. Kama wanadamu tu hatuwezi kujishusha,